Na hifadhi zetu katika maana ya kusaidia kuongeza idadi ya watalii katika maeneo yetu. Moja ya maeneo hayo, Mheshimiwa Spika, ni eneo la Mbiki au Wami Mbiki, lakini pia hifadhi yetu ya Saadani. Wananchi wa kata ya Mkange kule Chalinze wanalalamika sana juu ya migogoro ambayo yaishi inaendelea. Lakini ahadi ya Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye kampeni kueleza kwamba anatamani sana kuona migogoro hii inakwisha, na katika kuhakikisha kwamba migogoro hii inakwisha, moja ya jambo kubwa ambalo alielekeza ni urasimishwaji wa maeneo ya vijiji hivyo ili sasa wananchi waondoke katika maeneo ya migogoro. Kwa hiyo wito wangu kwa Mheshimiwa Waziri mhusika, jambo hili aliendelee kuliangalia vizuri, kwa sababu sisi ambao tunaamini kwamba rais wetu ana nia njema ya kusaidia wananchi wake, tusije tukamwangusha kwa sisi kushindwa kufikia malengo hayo. Lakini mimi kama mbunge nikiwa na viongozi wenzangu ndani ya halmashauri yetu, tutakupa ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Waziri, ili kuhakikisha kwamba nia ya rais inafikiwa katika kiwango kikubwa na ikiwezekana kiwango chenye mafanikio makubwa zaidi. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa nia yake nzuri ya kutengeneza reli ya kisasa ya SGR ambayo inatoka kwenye maeneo ya Dar es Salaam inakwenda mpaka kwenye maeneo ya kanda magharibi, lakini pili inafika mpaka kwenye nchi jirani. Kwangu mimi huu ni ukombozi mkubwa sana, kwanza kwa barabara zetu ambazo kwa kipindi kikubwa sana mawaziri wamekuwa wanalalamika, lakini pia wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika unaweza kuwa shuhuda, unapotoka kipande cha Chalinze kwenda Mlandizi, kipande kimeharibika sana kwa sababu ya uzito mkubwa wa magari yanayopita pale. Mimi ninaamini kwa kufanikiwa kukamilisha SGR hii, manake mizigo mizito yote itaingia kwenye meli, itaingia kwenye treni na itakwenda katika maeneo husika, na hasa yale maeneo ambayo tumetengeneza miradi ya kimkakati, hasa ule mradi wa dry port wa pale Kwala na mwingine ule wa Kahama. Manake ni kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa ambalo linaendelea kukabili Watanzania wetu. Na hivyo basi zile pesa ambazo zinatumika wakati mwingine kutengeneza barabara ambazo